Naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Mhandisi John Kibet Barorot amejiuzulu huku kukiwa na madai ya kutoonekana kwa wiki kadhaa katika shughuli nzima ya kaunti baada tu ya miaka miwili madarakani. Na kama anavyotujuza mwanahabari wetu Macharia Mbugua, Barorot ambaye hakuhudhuria hata sherehe za kupandishwa hadhi kwa jiji jipya la Eldoret alifanya mkutano mrefu na gavana wake na baadaye akatangaza kujiuzulu.
Today we announce the exit of our Deputy Governor, Engineer John Barorot, who has a secured position as a Chief Executive Officer of an international organization in ICT sector.
Naibu gavana huyo amekuwa katika siasa kwa miaka miwili pekee baada ya kuhudumu kwa miaka mingi katika sekta ya kibinafsi.
We have had more successes in the last 2 years than the challenges. And I go with my head very high because I've weighed between the current responsibility that I have together with the ongoing international digital transformation.
Ingawa mhandisi Barorot alishikilia kuwa alisukumwa na shauku ya kurejea katika eneo lake la utaalamu, hii ikiwa sekta ya mawasiliano ya kidijitali, Gavana Abiy alikubali kujiuzulu kwake na kuahidi kupata mtu mwingine haraka iwezekanavyo.
With the position falling vacant from September 1st, 2024, I will nominate a replacement within, actually, as soon as we are done.
Mhandisi Barorot alipewa jukumu la kushughulikia kashfa ya ng'ambo ya Finland, ambapo wanafunzi na wazazi wengi walipoteza mabilioni ya pesa, na alionekana mara mingi akitetea kaunti hiyo kuhusu mpango tata wa elimu ambao ulianzishwa wakati wa gavana wa wakati huo na sasa Seneta Jackson Mandago, ambaye pamoja na baadhi ya maafisa wa programu ya elimu ya ng'ambo wanakabiliwa na mashtaka kuhusu sakata hiyo. Macharia Mbugua, NTV.